Inafahamika kama Dodoma TV. Tuko live kwa sasa kupitia channel yetu ambayo una subscribe vizuri kabisa na kupata habari zote ambazo tuko nazo. Ambazo unaingia katika simu yako, inawezekana Android, smartphone au pia kwenye kompyuta yako, alafu unaingia katika YouTube, alafu una chat, una search www.dodomaonlinetv.com alafu unatupata moja kwa moja. Tuko pia mpaka Facebook ambao unaandika Dodoma Online TV na Instagram pia kama Dodoma Online TV. Mimi naitwa Benedict Ngelangela. Karibu sana katika siku hapa leo, story kali kabisa za kiburudani ndio wakati wake kuweza kuzipata. Lakini leo mkusanyiko wetu wa story tatu za kibabe kabisa. Bana, tayari kabisa tuko tayari, najua kabisa umejipanga kujua ni kitu gani ambacho kimezungumzwa na mastaa wetu katika kona mbalimbali. Na sasa tunaanza na jamaa kutoka Dodoma, Tanzania. Na alizungumza pia kupitia show la kibabe kupitia 98.4 Dodoma FM Radio, inafahamika kama Bongo Top 10 ambayo inaongozwa na Ben Beti. Akazungumza baadhi ya vitu ambavyo ana mpango navyo pia kuweza kuvileta katika muziki wake hususan katika mwaka wa 2017. Na miongoni mwa vitu ambavyo alisema ni ujio wa album ambayo itakuwa imejaa watu mbalimbali, lakini pia na ngoma zake kadhaa ambazo anatarajia kuziweka katika CD moja na kutengeneza bonge moja la album. Lakini pia akasema ana mpango pia muda wowote anaweza akaachia ngoma. Hivi karibuni kaachia ngoma la kibabe ambayo iko na Roma Mkatoliki, ngoma inaitwa Usimsahau Mchizi, au unaweza kumuita pia Usimsahau Mchizi Moni, au pia Usimsahau Mchizi Roma, au sio? Mimi sikusahau wewe mchizi, ndio maana nakupatia moja kwa moja na kuunganisha na Moni, umsikilize alichokisema kuhusiana na hiyo story pia moja kwa moja kupitia Dodoma Online TV aka Du TV.
Tunapata video nyingi na album pia mwaka huu tunatarajia kuachia. So waendelee kutega masikio, endelee kusupport, wasupport wasanii wao wachanga. Hata kama umsupport Moni, msupport hata msanii mwingine, msupport Artist, msupport Jack B, msupport Miracle, ili mradi tuweze kufika sehemu ambayo tunataka kufika. Au unaweza kushangaa kesho ikatoka. Yaani unavyouliza ngoma nyingine inafuata lini, ukashangaa kesho hatuji kwa timetable kupanga. Muda wote kuanzia sasa tutaachia nyimbo mpya. Lakini tunataka tuone usimsahau, angalau unapata muda wa kutosha kwenye rotation. Kwanza nashukuru sana, unaelewa, kwa sababu tunaonekana nyimbo inazidi kufanya vizuri, inazidi kupanda. So nashukuru sana Dodoma FM kwa 8.4, unaelewa, na nakushukuru pia na wewe pia mtangazaji, nashukuru na mashabiki wangu, mashabiki wa Dodoma wote kwa kusupport muziki wetu na kupeleka game yetu kwenye next level. So nashukuru sana.
Bana, tukutane hiyo story ya jamaa anafahamika kama Moni kutoka Dodoma, Tanzania, akizungumzia ujio wa album yake pia na pamoja na vitu ambavyo amepanga kuja navyo pia. Sasa tupo na story pia jamaa anafahamika kama Bgway. Bgway hivi karibuni alitoa ngoma yake inaitwa Amen, ilikwenda bonge moja la kichupa. Lakini pia aliachia ngoma ambayo inafahamika kama Mpera Mpera ambayo ilikuwa kama vile ndio imesafisha njia yake kwenye muziki. Na sasa basi kuna kitu anaweza kukizungumza kwa sababu mitandaoni pia zilizuka story kwamba anashiriki kumwandikia nyimbo Manfongo, lakini pia anafanya kazi kwa ukaribu sana na Manfongo. Nikamvutia waya mshikaji kuweza kujua kwamba je, kuna ukweli wa hilo swala au ni kwamba ni maneno tu ya mtandaoni, na kama kweli anafanya kazi na Manfongo, anafanya kazi kwa faida gani? Kuna chochote kile anachokipata au anamsimamia Manfongo katika upande upi? Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumza jamaa anafahamika kama Bgway, mkali wa Mpera Mpera na Amen, pamoja na haya.
Kwanza Manfongo, cha kwanza namuelewa, anapenda kusikiliza, anapenda ushauri. Yaani mimi ni mtu ambaye wakati anafanya ngoma yake na Kushemeji alikuwa ametoka, alikuwa na kesi, alikuwa ametoka mahakamani. Kwa hiyo alipokuja studio kwa mara ya kwanza nakutana naye, alikutana na mimi. Kwa hiyo baada ya kukutana na mimi ilikuwa ni macho maagizo kwamba kuna mtu atakuja, itabidi umsikilize, na baada ya kumsikiliza itabidi ufanye naye chochote, kama kuna mapungufu yoyote utaniambia. So mimi nilikuwa ni kauli kutoka kwa Messi. Kwa hiyo alipofika studio nikamsikiliza, baada ya kumsikiliza nikagundua kwamba huyu jamaa ana kitu anacho, lakini hakuzoea kurekodi katika studio kubwa, alikuwa anarekodi studio lokoloko zile za mitaani kwao.
Haya, hayo ni maneno ya Bgway pia ikiwa anaelezea kwamba alikutana sehemu gani na mkali anafahamika kama Manfongo na kuhusiana pia na kazi ambazo anazifanya yeye kama Bgway katika upande wa Manfongo. Lakini pia anaweza kuzungumzia ni analipwa kiasi gani na malipo yake yakoje, lakini pia kama wana mkataba juu ya ufanyaji wao wa kazi na ni kweli anamwandikia ngoma jamaa anafahamika kama Manfongo, na haya yalikuwa majibu yake baada ya kuuliza swali la namna hiyo.
Bali unapata hapo na analipa yeye, sababu analipa meneja yake. Sababu meneja yake na mimi ni mtu ambaye tunafahamiana kitambo sana. Kwa hiyo mimi nadili na meneja yake. Nyimbo zote anaandika yeye mwenyewe. Yaani yeye anaandika nyimbo mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kusawazisha vitu vichache tu. Kwa maana kwa hichi kwa hichi, hapa weka hivi, hapa weka hivi, mambo yaende. Lakini sio kwamba eti naandika na mpa apate na hiyo, hapana.
Dodoma Online TV, unaweza kuita Du TV. Tunapatikana pia kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Dodoma Online TV. Unaweza ukasubscribe pale chini Ukaklik pale utakuwa unapata notification ya kile ambacho tunakuwa tumekiwekea karibia kila siku. Karibu sana ndio kama unajiunga nasi. Bana, sasa tumalize na story ya mwisho kupitia Micharazo Trends ya Dodoma TV. Tuko pia na story ambayo inamhusu jamaa anafahamika kama Mkamanga. Yeye ni blogger mkubwa sana na amefanya kazi kwa ukaribu sana na wasanii mbalimbali ndani ya mkoa huu hapa wa Dodoma. Lakini pia jamaa ameweza kuwa na siku nzuri zaidi baada ya yeye kuweza kutupatia nafasi yetu au nafasi yake pia ya kushare kile kitu ambacho yuko nacho au anatamani watu wakiweze kuwafikia katika muziki. Ameweza kuongea ni kidudu mtu gani ambacho kinasababisha pia muziki wa Dodoma usonge mbele zaidi, na aliyazungumza siku ya tarehe 27 Machi 2017 ambayo ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa. Na Mkamanga miongoni mwa vitu alivyosema ni ushirikiano hafifu ambao upo kati ya wasanii kwa wasanii, lakini pia ushirikiano ambao hakuna kabisa kati ya wadau na wasanii. Tumsikilize akiwa anazungumza ya mambo pia kupitia Dodoma Online TV aka Dodoma TV na BNG. Yeah, Kiro.
Yeah, kuna vitu vingi sana ambavyo vinasababisha pia vinachangia movement zishindwe kwenda. Yeah, kuna kitu kikubwa sana ambacho kinawasumbua watu wengi sana Dodoma. Umeona, yani kikubwa sana ni matabaka. Matabaka ndio yanasababisha movement zinashindwa kwenda kwa sababu hakuna movement. Unajua watu wanataka kufanya mapinduzi. Mapinduzi huwezi kufanya peke yako. Mapinduzi lazima muungane, muwe kitu kimoja ndio muweze kufanya mapinduzi. Kuja kuangalia hata hapo nyuma, ukiangalia uko na Chamber Squad, kwa kuna Makole Hexagon na makundi mengine kibao. Yani waliweza kuungana wakaweza kufanya kitu. Mimi nakumbuka last time nishakukaa na mtu mzima brother Daki Master, alishakuniambia kitu kimoja, akaniambia Dodoma watu wengi sana wana roho za kukunja. Yani hamwezi kufanya movement peke yako, lazima muungane ndio muweze kufanya mapinduzi.
Bana, kama najua utakuwa umeenjoy pia na stori zetu kwa siku ya hapo leo, na utakuwa umejifunza kitu pia juu ya wasanii wetu, lakini kile alichokizungumza Mkamanga kutoka mkamanga.com pia. Mimi naitwa BNG Be Delicious Benedict Mwanangelangela. Tumemaliza Micharazo Trends ya Dodoma Online TV aka Dodoma TV pia kwa siku hii hapa leo. Niseme asante sana kwa ambao unaendelea kutufuatilia, lakini pia asante sana kwa ambao unatazama kupitia simu yako, umetumia bando lako, najua utakuwa umeenjoy kinoma noma. Pia kusema asante kwa cameraman wangu na editor wangu pia anafahamia kama Shaban Nasoro, ambaye pia amesababisha picha nzuri kama hii hapa, sio? Story kama hizo hapo za leo pia unazipata Jumatano ijayo kupitia Micharazo Trends ya Dodoma Online TV. Niseme asante sana kwa leo, tunamaliza kiivo zaidi, alafu inakuwa mswana msonolile na kila kitu kinakuwa kiru. Bana, kumbuka udhamini mkubwa kabisa Dodoma FM Radio unasababisha sisi kuonekana katika hicho kitu ambacho tunatumia wewe kuweza kukicheki cheki. Wanakuambiaje? Huu ni msosi ambao tayari ushaiva, kwa hiyo lazima upakuliwe uliwe, na kila siku tutakuwa tunakupakulia hizi stories za kibabe zaidi ambazo zinakuja kwenu kupitia Dodoma Online TV. Yaani mdogo mdogo hapo kila kitu kinakuwa.